Mimi nilijua labda bado pombe kichwani zipo. Maana umeongea bonge moja la pointi kabisa yani.
Mimi na imani ududu yule mganga atatusaidia. Mimi naomba tu kesho asubuhi tujiandae tuende tukamsikilize mganga. Atatusaidia, mimi na imani.
Hii nyumba kumbe bado yetu.
Na naamini kwamba haitachomoka. Maana nikisimama mimi na wewe hivi mtu mbili, hamna kitu kinaharibika.
Basi, okay fine, sawa.
Cha msingi tu kesho mapema tumbukie mganga.
Sawa.
Kwa hiyo sasa hizi kijiwe ni unaenda?
Kwani angalia ramani zangu kwanza huko, maana hata sielewi sijui nitaenda wapi saa hizi.
Asema twende tufuatane tu. Maana mimi hapa ninakaa nafanyaje?
Let's go.
Mungu wangu, hapa sijui nianze na lipi, maana mambo yanayoendelea humu ndani hata siyaelewi. Mungu, hebu nisaidie, sijui nianze na kipi yani. Toka nimekuja sijui hata mume wangu yuko wapi. Mungu, mbona kama janga limenikuta? Ila nafikiri ningeenda kwa mtaalamu, ila hata nikienda itawezekana kweli? Taweza kusolve hii changamoto kweli? Maana hii ni problem. Mungu nisaidie. Kesho asubuhi nikiamka nitaenda kwa mganga.
Mwali mwalalali we mambi mkingi ya mlemle. Mwali mwalalali we mambi mkingi ya mlemle. Ndali we nebekise kibili kinga malike. Anali ali ya mama, anali ali ya baba simba mwitu. Anali ali ya mama mangulumbi wa mchezi.
Joni, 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 Joni. Niliwaona, nimewaona, nimewaona.
Odi mganga.
Karibu ukae kijana. Nakusikiliza kijana, nitawasaidia.
Mganga, sisi shida yetu ni moja tu. Utupatie dawa ile nyumba ina maluweluwe. Ndio hivyo au?
Yaani mtaalamu, sisi tuna matatizo. Tuna matatizo makubwa mganga. Ile nyumba tunayokaa ni nyumba ya mjomba wetu. Ile mjomba tulimuua ili sisi ile mali tuimiliki sisi. Lakini toka tumemuua tumeanza kuishi maisha tu mazuri, lakini siku sio nyingi amekuja mke wake. Yaani huyo anti tunakaa naye nyumbani pale. Sasa anataka kuendelea kutuendesha kama vile alivyokuwa anatuendesha mume wake. Yaani anataka kutumiliki. Sasa sisi hayo maisha hatuyataki. Sasa mganga.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sisi tunachokitaka, kama una uwezo muue kabisa. Au ikiwezekana umfanye awe chizi kabisa.
Swada hata mganga.
Yaani mganga, sisi tunataka ile nyumba tuimiliki sisi. Naomba tusaidie mganga kwa hilo.
Haina shida. Tuliza pesa kijana. Nimemwona kabla mjamuona nyie. Amaliza kazi.
Tusaidie. Sawa mganga.
Kabla hajafika lolote litamkuta.
Naomba tusaidie.
Anaweza kawa mwehu au kufa kabisa. Mambo yote tamaliza. Ondoa shaka kijana.
Sawa.
Nitawasaidia. Maua! Maua! Binti yangu Maua.
Naam mkuu.
Wape dawa vijana.
Sawa mkuu.
Wende wakamalize matatizo yao.
Sawa mkuu.
Wape maelekezo yote.
Sawa mkuu.
Chukua dawa kijana.
Sawa mganga. Kwa hiyo mganga, matumizi yake?
Hiyo dawa nenda nayo. Mkifika mweke mlangoni. Akivuka tu kwisha habari yake. Kila kitu kitakuwa sawa.
Sawa mganga. Tunashukuru kwa huduma yako.
Mnaweza kwenda.
Sawa mganga.
Ndio.
Why did you kill me? Why did you kill me? Stop! Now today I want to kill you. Sorry. For today it is your last day. Sorry. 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 Your aunt has attended, but you need to kill her. It is your last time. Now I want to kill you.
Mimi naogopa mamba.
Mimi mwenyewe naogopa vile vile kama wewe.
Huku tunafikaje?
Nyinyi huku mmefikaje?
Ni mjomba ametutupa kwenye maji ili tufe.
Aha. Ngoja niwasaidie.
Sawa, tusaidie.
Naona hapa tumeshapata msaada.
Tunaweza tukaondoka.
Haya. Blaza,
Vipi mdogo wangu?
Kumbe bahari inatisha kiasi hicho.
Ah, bahari inatisha. Tena inatisha kweli, maana kama mimi ule muda nilikuwa nimezama hivi kwenye maji. Kwanza nilikuwa nahisi baridi kweli, yani kama vile naganda kama barafu.
Bora wewe baridi. Mimi kitu mamba. Ah,
naogopa mamba kinoma.
Yaani hapo kwa mamba bro. Yaani mimi bora baridi, sijui bora papa, lakini mamba bro mimi namjua yule mziki wake.
Ni hatari.
Alitaka wahi kunibana kwenye engo.
Sawa kabisa. Sema yani kwa jana, yani hali niliyopitia mpaka sasa hivi sijisikii kuwa good sana, maana nahisi mwili kama vile mwili wangu haujachangamka, ni kwa sababu sijui ni ile baridi, sijui ni ule mchoko wa kutoka kule kwa mtaalamu. Unajua ni mbali sana. Unaona? Ni mbali.
Ni kweli.
Ila mimi naamini kwamba ile dawa umeshaweka mazingira husika eh?
Kila kitu.
Ila hata hivyo sina imani kama ile dawa kweli inaweza ikawa ni msaada. Kwa maana nikiangalia mganga alisema kwamba kuna uwezekano akafa au akawa chizi. Na mpaka sasa hivi hajafika.
Hayupo nyumbani hapa.
Hajafika. Ina maana moja kwa moja kuna vitu viwili, atakuwa ameshakufa au kawa chizi. Na ndivyo mganga alivyosema. Kwa hiyo maana sina imani kama anaweza kaingia ndani eti airuke dawa. Sina imani hiyo.
Ni kweli.
Kwa hiyo itabidi tutafuatilia tujue kwamba usalama wake ni vipi, kawa chizi Au kafa kabisa, ili angalau tukaomboleze katika msiba.
au kafa kabisa. Hapa tuna mawili nahisi. Huenda labda kafa au kawa chizi mitaani kule bi mkubwa.
Hata mimi nahisi hivyo hivyo. Hiyo imeisha hiyo.
Aliteza.
Sasa ni kitu gani?
Aliteza.
Sasa ndio nini?
Hiyo si bora sio. Sio. Ni big up sana kwa wale washabiki zetu ambao mnapenda kutufuatilia katika mitandao ya kijamii. Tunapatikana kwa jina la Dilango TV, na hata ukiandika Alteza Comedian pia utatupata. So usikate tamaa kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, tunapatikana anytime, muda wowote ukiingia online YouTube tunapatikana kwa jina la Dilango TV. Asanteni.